Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka na Mheshimiwa Dr. Florence Jasamizi wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Kabla sijaendelea na mchango wangu, naomba nikote maneno ya Baba wa Taifa. Baba wa Taifa anasema maneno yafuatayo kwenye kilimo. Hatupaswi kusahau kwamba kilimo ni kazi ya heshima. Tunapaswa kuwathamini wakulima na kuwaunga mkono ili waweze kufanya kazi yao vizuri. Maneno ya Baba wa Taifa, muasisi wa taifa hili, ambaye aliamini na kuheshimu kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maneno hayo ya Baba wa Taifa, naomba nitumie fursa hii adhimu kupongeza na kushukuru sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi ambaye inaongozwa na Dr. Samia ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Amekitendea chama chetu haki, amewatendea haki wa Tanzania kwa kuonyesha kuyaishi maneno halisi ya Baba wa Taifa kwamba kilimo sio kazi ya kudharaulika, kilimo ni kazi ya kuheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia sambamba na hilo, naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake kuendelea kuwahudumia wakulima wote nchini kwetu, na kwa kweli tumeona faraja kwa wakulima. Na kipekee naomba nikupongeze Mheshimiwa Waziri Bashe, katika kipindi cha uwaziri wako umebahatika kufanya ziara kwenye jimbo langu la Momba. Nakushukuru sana. Kwa katika haya nitakayokuwa na shauri, ninajua utakuwa na picha halisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizo, nitakuwa na ushauri kidogo tu kwenye wizara yetu hii pendwa, ili waendelee kuwahudumia wakulima. Mheshimiwa Waziri, katika vipaumbele vyako ulivyokuwa umevisoma pamoja na ile mikakati, ombi langu la kwanza mimi ni kuombe kama ambavyo umeanzisha BBT, naomba uanzishe kampeni ya kutokomeza Watanzania kulima kwa kutumia jembe la mkono ili tuanze kulima kidijitali. Tunatamani kaka, mimi nitaomba hizo taarifa usome baadaye, ni shauri kidogo. Tunatamani kuona hizo takwimu ulizokuwa unazisoma za miaka minne, kwamba miaka minne tumetoka hapa, tumepanda hapa, tumezalisha tani hizi. Mheshimiwa Waziri, pamoja na jitihada zote hizo ambazo ulizisoma hapo mbele, zaidi ya Watanzania 60% bado wanalima kwa kutumia jembe la mkono. Watanzania watakapoanza kulima kisasa watatumia akili kubwa, nguvu kidogo, lakini watatumia eneo dogo na watazalisha kwa kiwango kikubwa. Kwa mimi ninatarajia tutakaporudi kwenye bunge la 13, unasoma bajeti kama sasa, kama Mungu ataendelea kukupa kwenye hiyo nafasi au vinginevyo utapandishwa, tunatamani utusomee takwimu kwamba ulikuwa na Watanzania kadhaa ambao walikuwa wanatumia jembe la mkono na sasa hivi sio tu kuwa wa pili kulima mahindi Afrika, tunatamani kuwa wa kwanza. Hiyo ni kampeni ambayo naomba uweke kwenye vile vipaumbele vyako. Watanzania tutoke kulima kwenye jembe la mkono. As we are speaking now, hatuna hata matrekta hawezi akafika 100 kwenye jimbo la Momba, sijajua kwenye majimbo mengine. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, mbegu. Sitataka kuongea sana kwenye hichi kipengele kwenye swala la mbegu, lakini pamoja na jitihada zote ambazo mmefanya, nataka nikuachie tu homework. Kwa nini watu wa nyanda za juu kusini bado wanalima, wanatumia mbegu ya mahindi kutoka Zambia? Kwa nini? Hususan kwenye mkoa wangu wa Songwe, mbegu zote za mahindi tunachukua Zambia. Zambia wametuzidi kitu gani? Pamoja na mazuri yote ambayo wamefanya kwenye mbolea, hiyo ni homework. Tunapaswa kuzalisha mbegu zetu wenyewe, sisi ndio tuwauzie Zambia na mataifa mengine, na yenyewe hiyo itakuwa ni chanzo kizuri cha mapato kwa Watanzania. Mbolea. Mheshimiwa Waziri, nakili na hata ulipotembelea jimboni kwangu Momba uliona kwa kweli hali ya upatikanaji wa mbolea ilikuwa ni changamoto sana, na Watanzania wengine ambao wameongeza kipato kwa kutupatia ruzuku ya mbolea. Lakini Mheshimiwa Waziri, kaka yangu, kule wilayani kwetu sisi tunatoka wilaya ambayo iko mpakani, tunakiri vyombo vya dola vimefanya kazi yake vizuri sana, ila bado hapo ndani kwako huko kuna shida shida. Mifumo ya mbolea iwekwe vizuri, mbolea bado inatoroshwa kwenda Zambia. Mimi natoka jimbo ambalo pia liko mpakani, pale Tunduma pale bado kuna shida shida. Kwa hiyo Ile ruzuku ambayo mmetuwekea, ili inawezekana sasa hivi mbolea isingekuwa nyingine imevujavuja huko, inawezekana mpaka tunavyoongea sasa tungekuwa sisi tumeongeza, tumekuwa wa kwanza katika zao la kulima mahindi, lakini bado ipo mianya, licha ya kwamba wako baadhi ya Watanzania ambao wanalima upande wa Zambia, kwa wanachukua mbolea yetu wanaenda kulimia upande wa Zambia, lakini mbona inapokuja mbegu, mbona wenyewe wa Tanzania wanaenda kununua Zambia kwa pesa? Kwa nini na wenyewe wasifate kama huko utaratibu wa kuwauzia mbolea kama nchi ili iende ikatumike kwao, lakini sio mbolea yetu ya ruzuku ambayo Mheshimiwa Rais ameamua kutoa thamani ndio iende ikafanye Zambia? Bado kuna matobo huko huko ndani kwako, muone namna ya kuangalia ili jambo lisiendelee tena. Lakini nia ya serikali na nia yako ilikuwa ni njema sana. Mheshimiwa Waziri, katika mikakati yako vitu ambavyo vingine umevitaja kwamba ni kipaumbele ni pamoja na masoko kwa wananchi, kuwatafutia masoko. Mheshimiwa Waziri, mwaka jana ulikuwa tunaogopa hata kuonana usoni, nikija unasema Condester najua kule kwake changamoto ya stakabadhi ghala. Mimi kama mbunge kijana nikaamua nichukue hili jukumu, nikaenda na yule DG wako anaitwa Bangu, tukazunguka jimbo zima la Momba kuwaelimisha wananchi umuhimu wa stakabadhi ghalani. Na kwa kauli yako umekuwa ukisema stakabadhi ghalani mkulima anajipagia bei. Sasa Mheshimiwa Waziri, wana Momba wakaitika, wakakubali, na mimi nikamwambia limeni, poleni kwa changamoto ambazo zimewapata, tukae kwenye muda wa kujifunza. Sasa wanamomba wamelima sana ufuta, na kwa bahati mbaya, kwa sababu mvua zilikuwa ni kidogo, mazao ambayo yanakubali mvua kama mpunga hatujapata, wakapata ufuta. Sasa Mheshimiwa Waziri, ikiwa bei ya mwisho mwaka jana ilikuwa ni 4,000, tunavyoongea sasa, juzi kulikuwa kuna mnada 2,800. Sasa na mimi nitaomba utakapokuja unahitimisha leo jioni utuambie ile hamasa uliotupa tukubali stakabadhi ghalani. Nikaamua kubeba mzigo wako mwingine, wewe waziri mwenye zamani, ilibidi wewe uje utoe tamko, wanamomba wakaelewa. Sasa hivi wanamomba wanalia, wanataka wauze huo ufuta ili waweze kununua mahindi, ili waweze kununua mpunga, bei ziko chini. Unatuambiaje? Wanamomba wajui mambo ya demand and supply huko duniani. Wewe ndio waziri mwenye zamana, unatusaidiaje? Bei za ufuta ziko chini. Mheshimiwa Waziri, skimu za umwagiliaji, nakushukuru, nimepitia taarifa yako yote kwenye mabonde yote hapa ya kwetu. Bonde la Kasinde umesema upembuzi umeshakamilika lenye la hekta 15,000, kwamba huko kwenye manunuzi. Kwenye bwawa la Kamsamba ambalo lina huo ujazo wa cubic mita 62,920, bwawa la Kasinde pia cubic mita 88. Umesema vyote hivi vimekamilika. Mimi kwa dhati ya moyo wangu pamoja na wanamomba tunakushukuru sana. Ukamilishaji huu unasema tuko kwenye manunuzi, tunaomba kweli tuone kwenye vitendo. Tunaomba kweli tuone kwenye vitendo. Tunazalisha pamoja, wanalima kwa kutumia jembe la mkono. Utakapotuletea mambo mazuri kama haya, sio tu kwetu sisi wanamomba, lakini ni faida pia kwa taifa. Kwa sababu kweli nikwambie, mpunga ambao unaona unaenda mwingi pale DRC na Zambia, mimi nimetoka kwenye, niko hapo maeneo jirani, unalimwa na hao wanaolima jembe la mkono hapo Momba. Kwa hiyo tunaomba ili jambo likamilike. Lakini nikaona skimu ya umwagiliaji na ming'ong'o, ulikuja pale Mheshimiwa Waziri tukakutembeza, ukapigwa na picha vizuri, na wanamomba akili yao bado inakukumbuka. Sasa hivi utekelezaji umetupa pesa 41%. Tunakuomba basi kaka tumalizie hii pesa. Maana ndio skimu ambayo kwa sasa hivi inategemewa. Hakuna skimu yoyote ya umwagiliaji kwenye jimbo la Momba, ni hii tu. Hizi zingine zote ndio tunakusudia tuweze kuzifanya. Umeona, ni tu 41%. Kwa sababu ukiona mpunga ambao utakuwa umetoka Momba ni kwenye hii skimu hii hapa. Kwa tunaomba tumaliziwe pesa. Mwisho, kwa umuhimu wake, we mwenyewe ukiendelea kusema unayaunga maneno ya Mheshimiwa Rais kwamba sisi tunataka tujitosheleze ndani, lakini pia tuweze kuilisha Afrika. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, sio makosa ya Mheshimiwa Rais, sio makosa ya Chama cha Mapinduzi, sio makosa yako. Kulikuwa kuna mabadiliko ya tabia ya nchi Tanzania kwingi tu. Kuna baadhi ya maeneo ambayo yanategemea mazao yenye mvua wamekosa mazao. Mfano kule kwetu Momba hatujapata mpunga kwa sababu hata hii skimu yenyewe si kutuletea pesa, sasa tungemwagiliaje? Maana skimu ni mbovu. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea mvua ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yale mazao kama mpunga hatujapata.
Nataka kukuambia nini? Nataka kukukumbusha kule 2022. Manake hatuna mazao ya kutosha ya chakula. Sasa kama jana umetusomea kwenye hizo taarifa zako kwamba sisi tumekuwa ni wazalishaji wa pili wa mahindi, na Mheshimiwa Rais anasema tujitosheleze sisi nchini kwetu na tuweze kuwahudumia Afrika. Basi tunaomba kuanzia angalau mwezi wa 7 watu wamalizie kuvuna, utakuwa umeshafanya tathmini, umeshapata. Tunaomba NRFA kwa utakavyojua, kwa sababu wako chini yako, waanze kuwauzia wananchi mahindi, kwa sababu lengo la kupeleka ruzuku, lengo la kufanya mambo yote hayo, lengo la wabunge sisi kuendelea kuishauri serikali kwamba tuongeze bajeti ni kuona kwamba hatupaswi kununua chakula kwa bei ghali, kwa sababu tumelima tuweze kujitosheleza sisi wenyewe. Na sisi tunalo ghala la NRFA. Kwa hiyo tusingependa mahindi yanatoka yanaenda Zambia na DRC wakati sisi wenyewe tunaolitunza ghala na tumewahosti vizuri, na kuna wakati NRFA wanachelewa kutulipa. Kwa wakiwa wanachelewa kutulipa, tunatunza mahindi yetu, tunaomba tuanze kupata mahindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana pamoja na timu yako. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuendelea kutukumbuka wakulima, na sisi tunaamini mtawatendea haki wakulima. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe. Waheshimiwa wabunge, kabla